Na mwanamichezo, hii ni habari ambayo imetufikia hivi punde. Haji Manara ameamua kufunguka tena mengine kuhusu sakata zima la mchezaji Tuisila Kisinda kutumika na timu ya Wanajangwani, ikiwa hapo awali TFF walitoa barua ya kumzuia Tuisila Kisinda kutumika na timu ya Wanajangwani. Mwanamichezo, kilichotokea ni kwamba TFF wametoa barua nyingine ya kwamba Tuisila Kisinda atatumika na timu ya Wanajangwani, na hii imekuja tu ni baada ya timu ya Yanga kumtoa Lazarus Kambole ambaye ameenda kucheza soka la Uganda. Haji Manara tunafahamu kwamba yeye na mtangazaji na mchambuzi wa soka Jemedari Saidi haziivi hata kidogo. Hata lilipotokea sakata la Haji Manara kudaiwa kuwa amemtukana rais wa TFF Wallace Karia, tulishuhudia Jemedari Saidi alikuwa mstari wa mbele kumzungumzia Haji Manara, lakini pia alidai ya kwamba ushahidi wa kwamba Haji Manara amemtukana rais wa TFF Karia anao, na tukashuhudia TFF kimpa adhabu Haji Manara kufuatia sakata hilo. Sasa Haji Manara ameanza kwanza kuposti taarifa hii ambayo aliposti Jemedari Saidi kabla hajaja kumchambua vizuri Jemedari Saidi, lakini pia ameweza kumtukana matusi makubwa sana kupitia posti hii. Jemedari Saidi alikuwa ameandika hapa kwamba wakati wa sakata la Bernard Morrison na Yanga, wakili Simon Patrick alikuwa kaimu CEO na engineer Hersi Saidi alikuwa anafanya kazi kwa karibu naye. Wakati wa sakata la Tuisila Kisinda, wakili yule yule Simon Patrick ni kaimu CEO na engineer Hersi Saidi ni rais wa Yanga. It is a coincidence. Baada ya kuandika hivyo, Haji Manara kuposti hiyo posti ya Jemedari Saidi ameanza kuandika yafuatayo. Unajiuliza chuki hizi ni za nini? Kachukuliwa mke huyu, anaye kwanza huyo mke wa kutongozwa. Unawezaje kuwa na roho mbaya kiasi hiki kwa wanaume wenzio? Hivi halioni aibu kila siku kuandika upupu na baadaye uzuzu wake unaangukia pua, halafu baadaye linanyuki na Story za Manyeto na Midude ya Uzinifu? Binadamu kutwa kucha kuisema Yanga tu, ukimaliza la Bugati unakuja la Hersi, ukimaliza la GSM utakuja la Arafati. Shida ni nini hasa? Unawashwawashwa na nini mwenzetu? Hata huo umaarufu ndio unatafutwa hivyo, umaarufu wa kusaka kwa vitu negative kwa wenzio everyday unakusaidia nini? Na kwa hali hiyo umaarufu unaoutafuta hauwezi ukaja. Ukiona mtu hadi wenzie kazini wanampasua wazi wazi huku mitandaoni, ujue ana matatizo makubwa ya kiakili. Huoni unatengeneza sumu mbaya baina ya kituo unachofanyia kazi na wananchi? Kweli una njaa lakini si useme nayo ni kidogo. Halafu ndiyo mchambuzi huyu huyu, uhalo mtupu. Kama huwezi kuchambua hata shati unalovaa na viatu vyako vilivyotoboka mbele kama mpika ulanzi wa Igurusi, utaweza kuchambua mpira? Kaoge kwanza, wachambuzi wanapaswa kuwa smati. Na ole wako urudie kuandika upumbavu juu yetu tena, limburuga wa hedi. Tuisila nao ndio hivyo, ropoka tena tukunyooshe bata mwenye manyonyo wewe. Huyo ni Haji Manara amemaliza kuandika hivyo na kumuita Jemedari Saidi kwamba ni bata mwenye manyonyo. Kila siku yupo kuizungumzia Yanga vibaya, na hivyo tayari Tuisila Kisinda ameweza kutua timu ya Wanajangwani. Comment ni nyingi sana na sijahitaji kuzipitia comment hizi, lakini wewe mwanamichezo ungetuachia maoni yako kwa hili ambalo Haji Manara ameweza kulizungumza kuhusu Jemedari Saidi na maneno yote ambayo aliyazungumza kuhusu Tuisila Kisinda, na tayari Kisinda ametua katika timu ya Wanajangwani. Tuachie maoni yako, lakini kwa habari mbalimbali za kimichezo kaa karibu nasi. Haji Manara amemuita Jemedari Saidi kwamba ni mtu ambaye ni wahovyo sana, alafu amemuita kwamba yeye ni bata mwenye manyonyo. Wewe una maoni gani? Tuachie hapo, lakini pia kwa habari mbalimbali za kimichezo jiunge nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea habari mbalimbali za kimichezo.